Karibu katika somo la jioni ya leo linalosema mpango wa Mungu kwa ajili yako. Tutaenda taratibu sana, lakini kwa uhakika, kwa sababu hili somo ni nyeti sana. Mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yako katika dunia hii. Taarifa za Benki ya Dunia za mwaka juzi 2019 zinaonyesha kwamba asilimia 9.2 ya wakazi wa dunia, karibu watu milioni 689, ni maskini sana. Wanaishi kwa mapato yaliyo chini ya dola 2 kwa siku, chini ya dola 1.9, yani kama tungepiga kwa hesabu yetu ya Kitanzania chini ya 4500 hivi tungesema kwa urahisi kwa siku. Hali yao ni ya chini kabisa. Na sasa ikiwa kuna umaskini wa chini kabisa, kuna umaskini wa kati au wenye nafuu nafuu kidogo, halafu ndivyo inavyoendelea hivyo. Na unajua umaskini unaathiri sana afya. Umaskini hasa utakosa chakula, kinga ya mwili inatetereka, inashuka. Utakosa mahitaji ya muhimu. Kisha kosa chakula, watoto hawawezi kwenda shule, huduma ya afya shida, kinga inashuka na vifo vinakuwa vingi. Ndio maana umaskini umeorodheshwa kama moja ya kisababishi hatari cha vifo katika umri mdogo. Na sisi lazima tuzungumzie umaskini kama ugonjwa kuwasaidia watu. Sasa asilimia 9.2 ya wakazi wa dunia wana umaskini uliokithiri, lakini baadhi yao kila siku wanamnung'unikia Mungu kwa hali ngumu ya maisha walionayo, kwa mambo wanayoyapitia, kwa sababu hawajui mpango mkubwa Mungu alionao kwa ajili ya maisha yao. Na kwa sababu ya umaskini huo, afya zinapokuwa zimezorota, hali sio nzuri, maskini unachangia vifo katika umri mdogo. Umaskini unachangia kuzorotesha kila kitu, hata ile tuliyosema mbinu za kupata mtoto mwenye afya katika familia maskini ni vigumu sana, maana mama atakula nini? Haiwezekani, haiwezekani. Ndio maana katika somo hili linapokuja kwako, napoangalia mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yako, utaweza kuona mpango wa Mungu ni upi na unahusianaje na kupambana na umaskini. Liko tangazo muhimu kutoka mbinguni ambalo watu wengi hawafahamu, nalo linasema, lakini hawatakuwepo maskini kwenu. Bwana sifiwe. Hawatakuwepo maskini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, uimiliki iwe urithi wako. Katika Torati sura ya 15 mstari wa 4. Biblia na Baba yetu wa mbinguni anasema hakutakuwa na maskini kwenu. Nami jioni ya leo nakwambia, unaung'ang'ania tu bure umaskini. Ninyi Baba hajawapa karama ya umaskini, wala haipo karama hiyo. Na watu wengine wanasema, unajua sisi umaskini, ukoo wetu ni wa kimaskini. Hakuna maskini kwenu, hiyo sio karama ya ukoo wenu, unaung'ang'ania tu bure. Biblia, Baba yetu wa mbinguni anasema hakutakuwa na maskini kwenu mama, hakuna, hakuna. Na unajua katika kusisitiza hilo ndipo anasema, mpenzi, naomba fanikiwe katika mambo yote. Bwana sifiwe. Mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yako, anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako inavyofanikiwa. Sasa mambo yote ni yapi? Mambo yote ni yote. Baba yetu wa mbinguni anaposema naomba ufanikiwe katika mambo yote, ni yote.
Nayo yamegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza, mafanikio ya kimwili, afya nzuri, akili iko vizuri, mwili uko vizuri, mahusiano na jamii yako vizuri. Halafu kundi la pili, mambo ya kiroho, uhusiano wako na Mungu uko vizuri, unaweza kumtambua Mungu kama muumbaji, kama mruzuku, kama baba asiye na choyo, baba anayetaka ufanikiwe katika mambo yote. Fahamu mambo yafuatayo. Funguo wa kufanikiwa: fanye yule aliye tajiri zaidi ya wote, mfanye yule tajiri namba moja kuwa rafiki yako. Unamfahamu tajiri namba moja? Yule ambaye anasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Yule ambaye anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali yangu, huyo ndiye mfanye awe rafiki yako. Akiwa rafiki yako, kwa kuwa si mwanadamu na kwa kuwa hana choyo, sikiliza nikwambie, hataacha kukuondoa katika hali yako. Unapofanya hivyo, zile kanuni muhimu za kuzingatia ziko tatu. Moja, kanuni ya kwanza inasema mtumaini Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Nami nakwambia jioni ya leo, ukitumaini akili, ukatumaini cheti, ukatumaini nguvu, ukatumaini ujanja, hautachomoza. Kanuni inasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Lakini kanuni ya pili inasema tumaini manabii wake, watumaini manabii wake, nayo iko katika Nyakati wa Pili 20:20. Watumaini manabii wake. Ukimtumaini Bwana, tumaini manabii wake, maana amewateua kuweza kuwa wawakilishi wake kufikisha ujumbe maalum kwetu. Kanuni ya tatu nasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Huwezi kufanikiwa ikiwa umekorofishana na watu. Unapochangamana na watu, tengeneza marafiki zaidi. Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Anasema na huo utakatifu ambao hakuna atakayemwona Mungu. Na unajua tunaweza kumwona Mungu katika maisha yetu kupitia pia kwa baraka yake. Usitengeneze maadui, tafuta kuwa na amani na watu wote, itakusaidia sana. Na kama vile ambavyo wajenzi wa barabara wanapojenga barabara wanaweka, ukifika kwenye daraja wanaweka vyuma upande wa kulia, vyuma upande wa kushoto, kusaidia wapitaji kwa miguu au kwa magari wasitumbukie. Ndivyo Mungu alivyotuwekea kanuni, taratibu, maelekezo ya kutusaidia katika kufanikiwa kwa mpango huo mkubwa alio nao kwa ajili yetu, akisema: moja, waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru, siku zako zipate kuzidi, nawe upate kufanikiwa katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Torati 5 mstari wa 17, 16 hapa. Sikiza nikwambie, heshima hainunuliwi. Waheshimu watu wa umri mkubwa, heshimu watu mnaolingana, heshimu nao wazidi, waheshimu watu wote. Bwana sifiwe. Tendo la kuwaheshimu watu, kuwaheshimu wazazi linafungua ufunguo, mlango wa mafanikio. Maana Baba mwenyewe amesema, moja, siku zako zipate kuzidi; mbili, nawe upate kufanikiwa katika nchi akupayo Bwana. Kama unadharau dharau watu, huwezi kufanikiwa katika maisha yako. Lakini pili, anasema usiue. Wewe nikwambie kitu hiki, hatia ya kuua haiishi katika moyo. Ile hatia ya kuua itaendelea kukusumbua sana. Usiue. Shughulika sana kulinda uhai wa watu. Usiweke choyo, usiweke chuki ndani ya moyo wako katika dhamira ya kumwondoa mtu. Utasumbuka sana, huwezi kufanikiwa kama unaua watu. Wewe nikwambie, tunaweza kufanikiwa kwa sababu tunakuwa na watu wapo, tunabadilishana nao mawazo, tunaweza kuishi vizuri. Usiue.
Baba akatuwekea ukingo, chuma kinasema usiue, lakini anasema wala usizini, usizini, kwa sababu mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Nataka nikwambie, siku ile ulipojaribiwa kufanya uzinzi, ulijitangaza kwamba huna akili, huna akili kabisa. Kwa nini? Kwa sababu unafanya jambo litakalo kuangamiza. Moja ya vyanzo vya migogoro katika maisha ni uzinzi, na watu wengine wanakamatwa, wanapigwa, wanaumizwa, wengine wanauawa kwa sababu ya uzinzi. Huwezi kufanikiwa sana, utakachopata ni magonjwa, chuki, halafu na hata hofu. Wewe nikwambie, kama ukikutana na mume wa yule mke uliyezini naye au mke wa yule mume uliyezini naye, unapata hofu, unapata hofu. Ukipata hofu unadhuru afya yako. Baba anasema usizini, usizini. Jioni ya leo, jioni ya leo peleka tangazo la kuvunja mkataba ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. Lakini anasema wala usiibe. Sikiliza nikwambie, cha mtu mavi. Watu wakiiba, wengine wanakamatwa, wanadhuriwa na jamii, wanapigwa, wanachoma moto. Usiibe, heshimu vitu vya watu. Unapoheshimu, uadilifu wako ni wa muhimu sana kwa ajili ya maendeleo yako. Watu wakishajua huyu ni mwadilifu, watu watakupenda, watakuletea kila kitu, hata watakulinda. Usiibe, usiibe katika maisha yako, wala usimshuhudie jirani yako uongo. Umbea unapeperusha wateja. Umbea, wewe kama ni mbea kwenye biashara yako, ndiyo hauibi, mizani yako iko sawasawa, lakini ni mbea, wateja watapeperushwa tu, watakwenda. Uwe mwadilifu, yani usishuhudie uongo, maneno yako yawe ndiyo ndiyo, na watu watakupenda, watakupatia mipango ya kutosha. Wala usimtamani mke wa jirani yako, wala usitamani nyumba ya jirani yako, wala usitamani shamba lake, wala usitamani mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala punda wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Wako watu wanarubuni rubuni, hata wanarubuni wake wa watu, wanarubuni watumishi wa watu, wanarubuni kila kitu. Katika kanuni ya kufanikiwa, uadilifu ni muhimu sana sana sana. Usitamani tamani vya watu wengine uwanyang'anye. Hata hivyo, hali hiyo inaweza kuchochea mawazo ya kutaka kufanya mapinduzi ambayo yatadhuru afya yako, maana utafikiria vibaya kumdhuru mwenzio. Huwezi kufanikiwa ikiwa unawafikiria watu wengine vibaya. Lakini upande wa pili wa daraja, ikiwa tungeangalia upande wa pili wa daraja, ikiwa tumemaliza upande mmoja, vyuma vimewekwa, upande wa pili anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Hivi ikiwa wanadamu wakifahamu fulani ni tajiri mkubwa, wanatafuta kujipendekeza pendekeza kwake, huyu Baba wa mbinguni ambaye ni tajiri namba moja, ukishafahamu hivyo, una haja ya kutafuta tena vihirizi hirizi, sijui ufanyefanyeje? Hata kama ni kujipendekeza, usijipendekeze kwake. Asema usiwe na miungu mingine ila mimi, mfanye awe Mungu wako, ufanye ubia naye. Bwana sifiwe. Fanya ubia naye, maana yeye ndiyo mwenye kila kitu. Ukifanya ubia naye, kwa kuwa hana choyo na ana mpango kwamba uweze kufanikiwa, atakudondoshea mali zake na wewe utahama kwenye hali ulionayo. Halafu anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, au kilicho majini chini ya nchi. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa maana mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nao wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukizao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Wewe nikwambie, kwa kuwa umemfahamu yeye aliye tajiri namba moja, sasa usitafute kumlinganisha na kitu kingine chochote, halafu ukaenda kufanya ibada kwa kitu hicho.
Ibada yako ielekeze kwa Baba wa mbinguni, tajiri namba ngapi? Namba moja, aliye na mpango mkubwa mzuri kwa ajili ya mafanikio yako. Yule ambaye amesema hakutakuwa na maskini kwako, hakutakuwa na maskini kwako. Halafu usilitaje jina lake bure. Kijana tu mdogo akipata mali zile tunazojua kwamba ni mali tu, amekuwa tajiri. Watu wakienda kwake wakifika wanauliza, mzee yupo? Mzee limekuja, mzee lina shida, naomba mnisikilize. Hivi visenti vidogo vidogo tu hivi. Sasa
Ikiwa tunafanya hivyo
kwa wanadamu wenzetu wenye vijitu vidogo dogo tu hivi, vipi kwa Baba wa mbinguni? Anaposema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako bure, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia. Tungefanya zaidi ya tunavyofanya kwa wanadamu. Na wewe unapofanya ubia na Mungu wako, tafuta kuheshimu jina lake, maana jina lake ni takatifu. Sema, ishike siku ya Sabato itakase kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru. Siku sita fanya kazi, tenda mambo yako mangapi? Yote. Lakini siku ya saba usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao wala binti yako wala yeyote aliyoko ndani ya malango yako. Kwa nini? Kwa sababu ibada yetu inaelekezwa kwake. Ametupatia siku za kufanya kazi sita, siku moja ya saba tunakuja kwake kumwabudu, tukileta shukrani, tukiinua mioyo yetu kwake, lakini lazima itanguliwe na kufanya kazi kwa siku sita. Wewe nikwambie, watu siku hizi wamekuwa waangalifu sana. Hakuna mtu anayedondosha fedha. Kama unategemea utakuta mtu amedondosha dhahabu njiani. Fedha imedondoka, watu hawadondoshi leo fedha. Baba amesema siku sitafanya kazi, tenda mambo yako namna gani yote, na katika kazi hiyo atakubariki. Ukishafanikiwa, baada ya ule mpango kutimia, anasema usimsahau. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi ya ng'ombe wanaongezeka na kondoo, na kila ulicho nacho kinaongezeka, usije kumsahau Bwana Mungu wako. Bwana sifiwe. Usisahau, maana yeye ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Usimsahau, bali imarisha, imarisha, imarisha ubia naye, imarisha uhusiano naye, maana anatimiza ule mpango wake kwako. Kufuata maelekezo haya, tutajikwamua kutoka katika wimbi la umaskini. Baba yetu wa mbinguni ana mpango mkubwa nawe, ana mpango mkubwa kwa ajili ya maisha yako, na kanuni na maelekezo aliyotupatia yanatosha kutufanya tutoke katika hali tuliyo nayo, tuweze kwenda katika maisha yaliyo bora zaidi, na Bwana atatubariki kwa kazi za mikono yetu. Kesho panga kuwepo, kesho tutaona chanjo ya virusi vya ukimwi. Bwana akubariki.
Mkoa kwa mkoa, taifa kwa taifa, bara kwa bara, na JUKOKI TV, mwangwi wa Injili.